Blaza, mambo vipi bwana?
Eh bwana, fresh sadede na Eh bwana, shwari shwari kabisa yani.
Fresh kabisa. Bwana, kwa taswira ambayo mtu akija hapa maduka mawili Chang'ombe jijini Dar es Salaam, mlikuwa mnafanya tukio lenu la hamasa kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Orlando Pirates.
Yes.
Kwa namna ambavyo leo imeonekana kwa serious zaidi tofauti na hamasa ya mwanzo, kwa maana wazee wote wakina Mwina Kaduguda, lakini Field Marshal, kwa maana Hassan Dalali ameanguka hapa.
Ndio.
Ni kusema jambo kubwa namna hiyo.
Yani ni jambo kubwa sana kwa sababu uelewe kila lilianza kwenye game iliyopita na hii game nyingine inaendelea, kwa hiyo lazima kuboreka. Yani kila kitu kinakuwa kimebora, sijui umeelewa?
Umeboresha zaidi.
Umeboresha zaidi. Kwa hiyo na kila jambo haliwezi kuenda bila wazee, na ndio maana wazee leo kama unawaona, ina maana wazee washaingilia kati, na jambo likishaingiliwa na wazee, unajua hilo jambo la moto hilo. Hilo jambo la moto. Wazee wenyewe wameamua kuingilia, na tunachosema ni kwamba kwanza tunashukuru kwa jambo hili kufana, limekuwa kubwa sana, na ninavyosema mpaka watu majumbani wanaliangalia hili jambo ambao hawajaweza kufika, na sisi tulioweza kuwakilisha basi tumeweza kuwakilisha vyema. Tunachosema kwamba tunampongeza kwanza mzee Ahmed Ally, semaji letu, kwa sababu haya yote ni matunda yake ambayo anayaanzisha, kwa sababu kama anayaanzisha na sisi tunayapokea. Kwa hiyo hivi vitu kwa tuvifanyi hivi vitu vilikuwa kuna hamasa za kwenye TV za kwenye nani, lakini sasa hivi ni msemaji, yani ukitaka kusema msemaji anafikia wanachama, yani huyu ndo msemaji ameweza kutufikia wanachama, na sisi hatumwangusha, hatuna jambo dogo. Sisi tunampokea kwa nguvu zote na kwa jitihada zote, na tuko naye bega kwa bega mwanzo mwisho, yani mpaka tunafanikisha swala letu.
Ndio, wapo baadhi ya watu ambao mashabiki ambao wanakuwa na hofu kwa maana matokeo mliopata kwenye ligi kwa kupata sare, lakini wapo wengine wanasema kwamba Simba haikutumia nguvu katika ule mchezo kusudi nguvu zao wameweka huku. Wewe jicho lako limeona nini? Yaani kwa maana Simba labda haikutumia nguvu sana ama ilikuwa inawavutia kasi Orlando Pirates?
Mimi nasema kwanza draw ni moja ya mchezo. Tumetoka sare ni moja ya mchezo, na katika mchezo wa mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna draw, kuna kushinda. Kwa hiyo tumepata moja ya matokeo matatu yanayohitajika. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba mwalimu ndio mwenye plani. Mwalimu ndio anajua plani gani anayotaka kuanza nayo au kucheza nayo. Tunachosema ni kwamba tumemaliza lile, tunalolifuata ni hili. Kwa hiyo tuna nguvu na hili. Kwa hiyo hili tulokaa mbeleni kwetu ndio tunaloliongelea. Kwa hiyo lile la draw tushachana nalo, limeshapita. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tumejipanga kwa ajili ya kuingia nusu fainali. Kwa hiyo tumejiandaa mashabiki.
Kwa ingiaje kwa kishindo?
Yani kama tulivyoingia robo finali. Robo finali nadhani tumeingia kwa kishindo, kila mtu ameliona robo finali tumeingia vipi, kapigwa mtu 4 hapa, au sio? Kwa hiyo huyu anokuja mwenyewe anajua kwamba anakuja kukutana na moto gani. Kwa hiyo na yeye ajiandae, atakao mkuta ndio alomkuta mwenzake, kwa sababu Kaizer Chiefs mwenyewe anajua hapa ameponea chupuchupu hapa. Kaizer Chiefs mwenyewe ameponea chupuchupu na South Africa huyo. Sawa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ajiandae, ajiandae. Yaani ajiandae atakao kuja kukutana nao. Na tunachosema ni kwamba hawa wafugaji waache tu waendelee kufuga, kwa sababu sisi tunawakilisha nchi, sisi acha tuendelee kuwakilisha nchi, wao waendelee kuwa wafugaji ili waweze kuwa salama. Sisi tunawakilisha nchi yetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana Chumvi ya Mawe. Asante.